Tasoma maandiko yanasemaje? Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana, akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Ule mstari wa 3, kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Lakini ukiruka kidogo ule mstari wa 6 nasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nimewapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiangalie kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila utendalo. Haya ndiyo maneno aliambiwa mtumishi wa Musa ambaye anaitwa Joshua. Wewe ndio Joshua sasa wa Tanzania. Musa wetu ambaye alikuwa ni Joseph Pombe Magufuli amelala, na sasa Mungu amekupa opportunity ya kuliongoza taifa la Israeli, kulipeleka katika lile kusudi ambalo Mungu analikusudia kwenye ile nchi ya ahadi, nchi iliyojaa viwanda, nchi yenye uchumi wa kati, nchi ambayo ina siasa safi, nchi ambayo taifa litaliangalia kama tena kama taifa la Tanzania. Mungu amewasesi moyo wako. Mungu ametazama moyo wako ya kwamba unafaa. Haijalishi watu wanaongea nini, lakini Mungu amekuamini. Mungu ameujaribu moyo wako kwa sababu ziko wazi. Ukiangalia baraza la mawaziri, ukiangalia kabineti yako, makamu wa rais, waziri mkuu, kila kitu ulichokifanya ni 95%. Umefanya vizuri kabisa na roho ya Mungu umeibariki. Lakini tunaona Musa baada ya kufariki, aliyechukua nafasi alikuwa ni Musa. Lakini alimwambia uwe hodari. Kwa nini Mungu alimwambia hodari? Alijua kwamba maadui bado wapo wengi, upinzani bado upo. Bwana leo akaniambia wale waliokuwa ni mbwa mwitu na mbweha wamegeuka kuwa panya. Bwana akanionyesha wanatafuna zulia la ikulu, lakini akaniambia hawata survive. Kwa hiyo usiogope, simama, Bwana yuko upande wako. Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa, unakwenda kwa kiongozi mkubwa katika Afrika. Yaani Mungu ameachilia anointing ya juu katika hekima, katika ufunuo, katika kusimamia. Unakwenda kuwa ni mwanamke wa kwanza katika dunia ambaye amefanya vizuri kuliko marais wengine wote, na unakwenda kuweka historia isiyokuwa ya kawaida. Lakini Biblia inasema yatafakari maneno haya usiku na mchana, usiende mkono kushoto wala kulia. Maana yake ni nini? Kuna maamuzi ambayo unahitaji kuyasimamia, ijapokuwa inaweza kuonekana kama ni magumu, ikawezekana kama inaonekana hayawezekani, lakini jipe moyo wa ushujaa. Hicho ndicho Mungu amesema na mimi. Ukiangalia Joshua alikuwa ni mdogo. Joshua alikulia chini ya Musa muda mrefu. Wewe umekaa chini ya marais wengi, hasa rais wetu huyu aliyelala, umekaa chini yake ukiwa ni makamu wa rais. Ninaamini umefanya vizuri sana. Na kuna watu wengi walifanya vizuri, walikaa chini ya watu wengine, lakini wakafanya vitu vizuri sana. Kwa sababu gani? Unapokaa chini ya mtu aliye juu yako, haijalishi anafanyaje na nini, Mungu anakuandaa. Kwa hiyo Mungu amekuandaa vya kutosha. Naona sasa ni nafasi yako ya kulichukua taifa la Tanzania, kuliongoza ili uinue kizazi kipya ambacho kitakwenda kufanya vizuri huko mbeleni.